Mambo 10 ya kuzingatia ukiwa unafanya kazi nchi za Gulf, labda ni Oman, Saudi Arabia, Qatar au Falme za Kiarabu. Usimwambie kila mtu kuhusu historia na changamoto za familia yako. Tumia mitandao kujifurahisha, kuondoa stress, ila mtandao usikutumie wewe. Epuka kumwingiza kwenye maisha yako rafiki mpya ambaye haujawahi kuonana naye live. Unapopata stress kali kiasi cha machozi kukutoka, usikae kimya, pata mtu safi wa kukushauri. Usiingie kwenye uhusiano wa kimapenzi na familia ya bosi wako, itakuponza. Kama uliacha mpenzi au mwenzi huku Afrika, asikufanye upoteze focus yako iliyokupeleka nchi za Gulf. Usiache kusali, usiogope uchawi na usilale bila kuomba. Hakikisha unapata mtu sahihi wa kukupa ushauri kuhusu matumizi ya fedha za mshahara wako. Familia na ndugu ni wa muhimu, lakini weka mipaka yako, fanya mambo kwa kiasi. Unaweza kumpata mpenzi online au kwenye magrupu ya mitandao, lakini je, uepuke kufanya nini ili asikuumize? Mimi Mtia Moyo nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe mtu wa Gulf kurejesha amani na tabasamu lako. Ni follow kwenye mitandao ya kijamii ili nikutatulie matatizo yako kila unaponisikiliza.